Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, leo nitakwenda kukufahamisha mambo matano usiyojua kuhusiana na Lee Min-ho, mwigizaji nguli wa filamu za mapenzi na drama kutokea Korea ya Kusini. Lee Min-ho ni mmoja wa wasanii waliopata mafanikio makubwa na umaarufu mkubwa kupitia uigizaji wa tamthilia za mapenzi almaarufu Sizoni. Pia Lee Min-ho amekuwa ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa kwa vijana na vijana wengi kumfanya kuwa kama role model wao. Na ukiachana na ushawishi wake mkubwa kwa vijana wa kiume, lakini pia Lee Min-ho ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana na watoto wa kike. Yaani wadada wengi wamekuwa wakivutiwa na uigizaji wake katika filamu za mapenzi. Lee Min-ho amekuwa akiwavutia wadada wengi, na hiyo kutokana na uzuri wa sura na urefu aliojaliwa na jinsi anavyovaa uhusika katika filamu anazoigiza. Basi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, basi ngoja nikufahamishe mambo matano usiyofahamu kuhusiana na Lee Min-ho au mnavyomuita Lee Min-ho. Namba 1. Ukiachana na kipaji cha uigizaji, pia Lee Min-ho ana kipaji cha kusakata kandanda, yaani kucheza mpira wa miguu. Na moja ya interview alizowahi kuhojiwa, aliwahi kusema kuwa anatamani kurejea katika uwanja wa mpira ili kusudi aendeleze kipaji chake, kwa sababu anaupenda sana mpira wa miguu, licha ya kuwepo na sababu zinazomfanya na kumbana kushindwa kurejea katika uwanja wa mazoezi kutokana na sababu za kiafya. Namba 2. Ukiachana na kuigiza, pia Lee Min-ho ni mwanamuziki na amewahi kuachia baadhi ya nyimbo zilizowahi kutumika katika baadhi ya filamu alizowahi kuigiza. Licha ya uigizaji kumfanya kuwa maarufu na kumeza baadhi ya vipaji vyake, lakini bado ni mmoja kati ya wasanii wenye uwezo mkubwa wa kuimba. Nyimbo kama My Everything iliyowahi kutumika katika Boys Over the Flower ya mwaka 2006, lakini pia nyimbo kama Painful Lover ambazo ziliwahi kuachiwa na Lee Min-ho. Namba 3. Lee Min-ho amewahi kunusulika katika ajali mbaya ya gari ambayo walikuwa watu wanne, lakini walifanikiwa kutoka hai watu wawili tu, yeye na Jong Woo. Na Lee Min-ho kutokana na ajali aliweza kuzimia takriban mwezi mmoja kutokana na maumivu makali ya kuvunjika mbavu, paja, kifundo cha mguu pamoja na majeraha ya goti, na kupelekea mguu wake mmoja kuwa mfupi kutokana na kuwekewa msumari wa sentimita 46 kwenye mguu wake ili kumsaidia kuunga mfupa wa paja uliokuwa umevunjika. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2006. Lakini pia mwaka 2011 wakati anaigiza filamu ya City Hunter aliweza kupata tena ajali nyingine, japokuwa hakuweza kupata majeraha makubwa. Namba 4. Lee Min-ho na ujanja wake wote na umaarufu wake wote, lakini hawezi kuogelea. Na hii alisema katika moja interview, aliwahi kuulizwa swali kuhusiana na kuogelea, ndipo aliweza kujibu kuwa yeye hajabahatika kujua kuogelea. Namba 5. Lee Min-ho ni jina lake halisi kabisa, sio nickname au yale majina anayopewa wakati wa kuigiza. Lakini pia amezaliwa mwaka 1987 Juni 22 akiwa na umri wa miaka 36 kwa sasa. Lakini pia Lee Min-ho amewahi kuwajibu watu ambao walikuwa wanauliza ni kwa nini yeye aonekane katika filamu zingine labda za Kizungu, za Kiafrika, za Kihindi ama za Kichina. Naye akaweza kujibu kwa kusema kuwa kwa sasa amepata dili nyingi, lakini hayuko tayari kwenda kupambana na changamoto nyingine, japokuwa amepata dili nyingi za Hollywood, lakini dili nyingi kutoka mataifa mengine, lakini hayuko tayari kwenda kupambana na changamoto zingine katika filamu. Lakini kwa sasa anaendelea kupambana na changamoto alizonazo katika filamu za Kikorea Kusini ambazo anazifanya kwa sasa. Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, kufikia hapa sina la ziada, bali ni kusihi kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Lakini ulikuwa nami John Michael Station aka The Old Boy Half Genius, na siku hizo wananiita number before zero. Now you gil.